Yaani licha ya kusifiwa kwamba nina viuno vya Kimakonde, yaani wameshindwa kunichiti na watu wote, wanakuja kunichiti mimi na bodaboda. I can't. Tania, njoo utanie.
Yes, honey.
Come. Kwa hiyo umeshindwa kunichiti na watu wote, unakuja unanichiti na bodaboda. Kuna siri mnafichiana na wewe na yule Hamisi bodaboda. Sasa leo nataka nikijue kizabizabina. Wewe na Hamisi mna issue gani ambayo inaendelea kati yenu?
Mama we.
Sasa nisikilize nikwambie mwanaume. Mimi naweza nikakuchiti na watu wote hapa duniani, lakini sio bodaboda.
Sasa hilo neno ndo litajulikana hapa. Mimi namuita yule dogo. Haiwezekani ukaniambia mimi sijui kiuno cha Kimakonde nafanya vizuri alafu mwisho wa siku. Halo.
Pigie.
Mdogo wangu nimeleta kisinia, naomba uje ule.
Okay.
Hamna siemi kwamba labda nitakupiga violent. Sawa. Sasa tunajishaua. Ngoja uone. Mdogo wangu Hamisi. Yaani katika mabodaboda nilikuwa na wakubali hapa Kinyerezi, mmoja wapo ni wewe. Leo hii nakuaminisha kwa mke wangu unampeleka safari zake. Kumbe mwanangu unamchukua mke wangu unawapeleka kwa mwanaume mwingine. Sasa sikia, nimekuita kwa jambo moja tu. Uniambie mke wangu ulikuwa unampelekaga wapi? Bila hivyo umsosi ugusi.
Mama! Brother, na njaa na hiki kisinia na kihitaji. Mimi mwanamke wako nilikuwa nampeleka sehemu sefu, sijai kumpeleka kwa mwanaume mwingine zaidi yako kwa wewe.
Una uhakika na unachokinena?
Punde si punde ikatokea kutokea.
Ndiyo, na uhakika.
Hamisi, ukithubutu kumwambia mume wangu ukweli, tutagombana na kisha kula uli. Na nadhani unajua sifa ya bodaboda ni kutunza siri ya abiria wake.
Siwezi kumwambia ukweli kwa sababu chakula na kihitaji.
Kumbe mwanangu nyinyi mnajadiliana kabisa, kumbe kuna sehemu mnapelekana ukweli. Lakini punde si punde. Unajua viki vinakuzunguka mduara mwanangu, unakaa kizunguzungu hivi.
Ah, sio poa. Kile tu jamani.
Au bebe wewe ni kizunguzungu?
Tule tule tu baby.
Sema tungekula tu kwanza. Hapa sija kujifahamisi. Sijui najifana na hisia wakati mbona mimi mwenyewe na chito umenipeleka mangapi gesi hapa Kinondoni hapa.
Kibao, tuleni bwana.
Look at my face. Karibu.
Baby, mbona umechelewa kunifungulia mlango?
Ah, sasa unajua tena nimempokea Malikia, kuna kutandika tandika kitanda hapa, ila uzuri umefika.
Basi mimi nimetoroka nyumbani. Kwa hapa nimekuja tufanye hicho kitu ninachohitaji haraka haraka ili niwahi.
Ndio maana mimi nakukubaliki, nasema katika vitekejoni vyako. Ah, no, so ndio katika wanawake wangu wewe ndio mimi nakukubali. Okay baby. Njoo tu. Wewe unajua. Ah, msikia mama, msikia, sikia. Unaona hizi nywele unavyotengeneza kila kitu ile anazokupa. Huyu mama ndo anakuja ndo kila kitu. Yule ni ndo ananialipia hapa kodi kwa nakuomba sikia bibi. Tutakuja tuyamalize baadaye. Naomba nimpokee huyu nimalizane naye tu ndo ule mshangaza ananilipia kodi hapa please. Nenda chooni.
Mama leo leo kazi ipo.
Navi, hadi anakula.
Anakula nini? Anakula nini?
Pole anko. Unaenda kama mko nani? Ah, ila never mind. Ila usijali, ipo siku utapata mwanaume sahihi. Si unajua wanaume zetu hawa.
Surprise!
Ah, mama mtu. Sasa baby, mbona imekuwa ghafla? Si uliniambia haufiki?
It was a prank. Mimi kwako tena nisije nisikilize. Yaani wewe kwako msichomo. Unajua jinsi ninavyokupa.
Subiri, subiri nikwambie kitu kimoja. Yaani katika watu wanafanya niishi hapa mjini nilipe kodi kwenye nyumba, usije ukaniona tu mwanaume wa Sinza bisho. Huyu ndo anafanya kila kitu. Kwa hiyo nakuomba nenda chooni nimalizane naye hapa. Chap chap.
Kwa hiyo navyo unanicheka.
Tokea tokea.
Kinaendelea nini humu ndani?
Bwana we, kama uliofumaniwa huko na sisi tumefumaniwa hivyo hivyo na umwenzetu. Si unajua wanaume zetu hawa.
He, bwana nani? Bwana sikizeni niwaambie jamani ndugu zangu. Nyie mnachokiamini hakiko hivyo. Naomba mniamini. Kwa nyie mnaamini vipi? Sikizeni niwaambie. Issue unajua ilikuwaje? Issue ilikuwa hivi. Yaani sema mwanangu Navi wewe kwa mademu wewe mwanangu wewe.
Sasa oya, yule demu aliyokuambia kwamba katika wale watatu mmoja akakubali ndo huyu mwanangu. Najua geto lako, ila huyu demu mimi nimemdanganya kwamba hapa ni kwangu na ninaishi mwenyewe. Akikukuta wewe itakuwa jau.
Kwa hiyo cha kufanya mwanangu, ujificha, nenda hata choo. Namaliza nako be.
Kumbe anko.
Jamani, jamani, twendeni kwa Navi niwaambie. Twendeni kwa Navi.
Aujourd'hui aussi, c'est
Oh, Navi. Mwanangu njoo ongea na watu wako mwanangu, hata niamini eti wanaamini mimi nimepigwa mzigo. Hebu njoo ongea nao bwana.
Mama make leo leo kazi ipo.
Oa. Unamwona huyu? Huyu ndo mtu ambaye atakiwa mimi akuaminisheni nyie kama mimi sijapigwa. Oa, Navi. Navi. Oa. Mnaniamini au mniamini? Huyu ndo mtu mwenyewe. Bado eh? Oa, niamini.
Toka bwana hapa.
Nisikize mwanamke, unajua mimi unajua ni kichwa cha familia, afu mimi sipendi kuendeshwa.
Bwana
Wewe vipi kijeba unampiga mshikaji?
Nenda simu nini? Nyinyi mmechanganyikiwa nini? Tena nakwambia ukiendelea hapo ndani utoka.
Ah, oya mwanangu, jirani ndio unaishi maisha haya. Sasa sikia, yule demu anakuua. Wallahi nakwambia. Ila mimi yule naweza nikamkomesha. Wewe huwezi ukanyanyasika afu wewe mwanaume. Sema I'm the man.
I'm the man.
I'm the man.
I'm the man.
Mimi naenda kumuonyesha vitimbu yule na kufanyia kila kitu ili yule demu tumkomoe.
Haki ya Mungu mimi namuacha yule mwanamke.
Sikia, muache afu leo nataka tukamfanyie kitu.
Sawa.
Sasa amenipiga mimi kibao. Mimi sio kwamba inaniuma kwamba labda mimi nimeumia mimi kwa kupigwa kibao, no. Mimi nataka nikutetee mwanangu. Haifai, wewe ni mwanaume. Twende. Si unaniamini?
Ndio.
Yule hamna kurudiana naye yule.
Sirudiani naye.
Sema I'm the man.
I'm the man.
Twende.
Lakini punde si punde. Walala yaye. Kikosi kizima mtazamaji cha wana cycling
Karibu sana mamangu. Sasa humu ndo nyumbani kwako sasa hivi. Wewe tumekuleta humu kama beki tatu, lakini inabidi uvuke kidogo kwenye beki tatu. Humu ndani hamna mpumbavu wowote, hamna nyinyi wala nyunyinyi wa kukutilisha wewe stress. Huyu bwana anakuwa na uoga. Humu hujaja kupika tu. Huyu ana uoga, hawezi kulala mwenyewe, kwa utaenda kulala naye, kumfulia umfulie, alafu pia si unajua chooni anaogopa gamende. Yaani nataka mwanangu mwili urudi, maana kuna mpumbavu mfupi mfupi alikuwa anamnyanyasa. Sasa hizo si hatutaki. Sijui umeelewa. Karibu sana nyumba ya kwako.
Yaani kuhusu hilo msijali. Kwanza nimemwona na kitambi, nitampeleka gym. Alafu nitamsugua huyu.
Shangilia. Hiyo noma, hiyo noma. Hamna mtu wote kumuogopa humu ndani.
Alafu subiri. Wakati tunaingia dada aliniangalia vibaya. Ni nani kwani?
Ah, yule pale kwa mke wangu, lakini kila mtu ana biashara zake sasa hivi.
Chenjeu.
Oya, oya. Usigeuke. Hiyo ni mitego. Wewe hauna kurudi tena, utakiwe hapo ushamuvuoni, utakiwe kurudi tena.
Omlando.
Bro, focus. Hayo majaribu anakujaribu. Usiangalie.
Punde si punde ikatokea kutokea.
Babe, ujue nini? Yaani leo nimekuandalia kitu kizuri kile unachokipendaga. Yaani pale kitandani pale nimemwaga maua maua, alafu na mbegu napendaga asali nikaisambaza pale ili usipate tabu. Kwa babe,
Yeah, bye. Omrando.
Da. Sema sio mwana. Hilo.
Hilo.
Hilo. Hilo.
Hilo.
King'ang'a hilo.
Limetupwa hilo. Nyepula mamangu, mara ngapi nakuambia nakupenda mamangu? Mimi nahitaji jibu langu, nipe leo mamangu, ili nafsi yangu isuluzike.
Hamisi, usijali, jibu lako nitakupa inshallah. Hapo hata mimi huwa nakufikiriaga sana, sema tu ndo hivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa pamoja.
Kwa hiyo inshallah.
Inshallah.
Punde si punde ikatokea kutokea.
Pochi yangu, pochi yangu, Hamisi kanichukulie pochi yangu.
Inshallah. Siku nyingine nikimwona nitamkamata inshallah mamangu.
Alafu we mwizi wewe, sema inshallah hapo siku zako 40 tu utakufa wewe hapo.
Inshallah.
Nenda kama bad comedian Mr. Kino maana Mr. na leo tuna visinia. Ushawahi kukiona kisinia kwenye box wewe?
Wewe tunafanyiwa delivery sasa hivi, yani popote unapoenda delivery unaletewa.
Usije ukasema unaishi Mbagala ukajua kisinia restaurant.
Kisinia restaurant.
Yule jamaa yule katoka mbali. Yule anaenda anaijua mitaa yote unayojua wewe hapa Afrika. Agiza kisinia kama unavyoona unakula unaenjoy. Kwa nini ufe na njaa? Tena siku hizi mwanamke unamoa sio mpaka eti ajue kupika. Siku hizi mambo ya mwanamke kujua kupika ashapitwa na wakati.
Yaani unaagiza delivery unafanyiwa bure.
Unaagiza unakula. Na mwanamke chunga, sijui bwana wako akakupikisha. Bora aliyekuoa, lakini wewe sijui upo naye sijui siku moja hotelini usipike.
Mtupe. Agiza kisinia.
Agiza kisinia unakula babu. Maisha ya kwenda kwenye sijui magesi ujiunguze moto yameisha. Kisinia restaurant wanapika chakula kizuri, unakula, unaingia, una soda yako.
Mimi nakula ujue. Mimi nakula ujue.
Kula bro.
Mimi nakula.
Kila mtu amesema, no, wewe kula, wewe kula.
Jamani, karibuni.
Wewe kula.